Kata ya Nyamunga, tukafanye kitu kama hichi pale Nyamunga. Tukitoka Nyamunga niende Koryo, yani nifanye kwa Januari. Alafu mpango wangu wa kufanya kata zote 26 huko pale pale. Tutafanya kadri Mungu atakavyoniwezesha. Endelea kutafakari namna bora ya kufanya ili mwisho wa siku mambo yaende vizuri, lakini ushirikiano wa kata hizo. Maana peke yangu sintoweza kufanya, nitahitaji kushirikiana na wadau waliopo kwenye kata husika, na mimi naenda kutafuta wadau wa maeneo hayo na namna wadau wanaweza kuchangia zoezi hili ili kwa pamoja tuweze kumaliza kwa utaratibu mzuri. Lakini hebu tufanye ukanda wetu huku, afu tukihamia ukanda mwingine kila mmoja aweze kunufaika. Huwa napenda kufanya kitu ambacho nakifahamu, na kitu ambacho mimi sikifahamu huwa nakuwa mzito sana kufanya maamuzi yake au kukitekeleza, kwa sababu sina hakika kama naenda kukosea au sikosei, na sina ujasiri wa kufanya kitu ambacho sikijui. Nakuwa jasiri pale ninapofanya kitu ambacho nakifahamu. Na ndio maana ukiangalia mjadala mrefu ulijitokeza hasa kuhusu Olio, kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo havifuati utaratibu. Lakini natulia kwa sababu ni maeneo yangu ya kazi, lakini pia lazima tuvumiliane. Unashangaa wenye wajumbe wa serikali ya kijiji leo wamebaki watano. Wajumbe wanaotakiwa kisheria ni 25, lakini leo wamebaki watano. Wengine wamefukuzwa. Wamefukuzwaje? Mwenyekiti kashasema kwanza halmashauri kuu, si kamati na chama, kwanza leo hatuwataki, eti hapo imeshafukuzwa. Hakuna barua, hakuna uthibitisho, taratibu zote hazijafuatwa. Kwa hiyo unafukuzwa kwa utashi. Unapofukuzwa kwa utashi unaleta mgogoro ambao haitakuletea wewe maendeleo. Kwa sisi ambao hatupendi mgogoro, tukisha kuona umekosea, tunakuacha kama ulivyo, kwamba tusubiri 24 uchaguzi ufanyike, wewe kaa sasa unavyosifiri kufanya. Lakini ukikaa hivyo wananchi wanaumia. Kwa hiyo hakuna serikali ya kijiji au inaweza kuendeshwa na wajumbe watano kinyume cha sheria. Itabidi hiyo serikali ivunjwe, alafu iwepo by election. Sasa by election gharama za uchaguzi ziko wapi? Si ndio? Kila siku ni usumbufu. Kwa kuwa hawataki wenyewe waache kwanza, wasubiri 24 baada ya uchaguzi tutawakumbuka kwa mipango mingine. Yaani ukitaka kuweka kirahisi ni hivyo, na inaruhusiwa pia kufanya hivyo. Hamna hela ya uchaguzi. Lakini mkiona kwamba iko haja ya kuvumiliana, vumilianeni wote 24, 25, mmalize azamu yenu, kwa sababu mpo kwa ajili ya watu, hampo kwa ajili ya interest zenu. Lakini pia tuache umimi kwamba mimi nataka nipate kile kitu upate. Jiulize wewe unafanyia nini kijiji baada ya kuchaguliwa. Hivi mimi leo utaniuliza kwamba NG'ONG'A, mimi nitanufaika vipi na udiwani wako? Hivi nanufaika nini? Haya, useme kwamba mimi nataka udiwani, wananchi wanifanyie nini? Ninufaike na udiwani, nitafanya nini? Haiwezekani, eh? Hata halmashauri imekuta pale magari, kuta pale kuna gari moja tu nzima. Niliingia mfukoni mwangu kutengeneza magari. Sikuangalia halmashauri nifanyie nini. Naangalia mimi nitaifanyia nini halmashauri. Na nilifanya. Nitaifanyia nini kata hii? Na nimefanya sehemu yangu. Naendelea kutekeleza yale ambayo nilipangia kuifanyia wananchi wa kata ya Ragwa. Kwa hiyo ili mimi niendelee kuyafanya haya, nahitaji ushirikiano wenu. Sihitaji kuwaacha nyuma. Wataalamu wote ndani ya kata sihitaji kuwaacha nyuma. Wataalamu wote waliopo ndani ya kata hii twende nao sambamba. Wataalamu wa halmashauri niwe nao sambamba. Wananchi tuende tukiwa wamoja. Viongozi wa vijiji, vitongoji twende pamoja, ndio matunda yatapatikana. Serikali yetu imeelekeza nguvu kubwa sana kuwahudumia wananchi wake, na nyinyi ndio wasimamizi kwenye ngazi ya vijiji na vitongoji. Hata hayo nitakayofanya kwa nguvu zangu, nyinyi ndio mtasimamia. Mimi sitosimamia, sina uwezo huo, muda huo sina. Wewe kwenye kitongoji chako nikileta mradi simamia. Serikali ikileta mradi simamia, ni kwa manufaa ya wananchi. Nilifika Olio siku moja, wanafunzi wamezuiliwa kuchota maji. Maji ya kwenda kujenga darasa atakalosomea mtoto wako, mtu wa Olio hataki. Napewa taarifa kwamba wamegoma wananchi, wamefukuzwa kwenye maji, kisima. Maji ni ya Mungu, si ndio? Wewe umekataa isijenge maji. Mwanafunzi wamefukuzwa, anasema tumefukuzwa.
Jamaa ndio pale na fimbo kabisa, chapa bakora. Hiyo shule ya walimu watajua, walimu watajua wenyewe. Shule ile sio mali ya walimu. Shule zote hizi ni mali ya umma, ni mali yenu nyinyi wananchi. Walimu wamekuja kuleta taaluma, kuratibu, kuhakikisha kwamba wanaondoa ujinga na mambo mengine. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, amehama, amehama, wewe upo tu, si ndio? Wewe hata ukifia huko mbali utarudishwa kwenye ardhi hii. Mwalimu huyu akifia hapa anapelekwa kwao. Unamwambia kwamba ni shauri yako, shule yako. Shule yake kivipi? Eh? Nendeni mwambie watu shule ni ya kwao. Fedha ni yao. Eh? Kila kitu kinachofanyika kwenye ile miradi ni ya kwao. Wapeleke nguvu kazi, wafanye harambee, wafanye maendeleo, wasimamie, na watoto ni wa kwao wanaosoma hapo. Wafanye vizuri. Hayo yatatusaidia sisi kufika angalau kupiga hatua kubwa sana ya maendeleo katika kipindi hiki. Tukiendeleza masuala ya kwamba hatutaki kushiriki, tunawaachia wataalamu. Wataalamu muda gani yeye atafanya kazi ya kufundisha, na muda gani atafanya kazi ya kuratibu, na muda gani aende akatafute maji kwenye jamii, muda gani atamwambia wananchi jioni basi tusogeze mawe, jioni basi tumwage tupone kokoto. Ni muda gani huyo mtaalamu atapata? Na mtaalamu kwanza hajui watu, sio mwenye kijiji hicho, asubuhi shuleni, shuleni nyumbani. Wewe mamlaka ya kukusanya watu, kuendesha harambee, kuendesha michango, kuendesha mjadala, kutunga sheria. Mtaalamu atatunga sheria gani kwenye kijiji chako wewe? Hawezi. Vitongoji mpo, vijiji mpo, nendeni muondoe dhana ile. Wekeni kwamba mali ni ya kwenu, wekeni mkakati wa kusimamia fedha zinazokuwepo kwenye vijiji vyenu, vitongoji vyenu na maeneo yenu.